Kufuatia kutotekelezwa kwa amri ya mahakama kulikofanywa na wawekezaji waliojenga kwenye kiwanja namba 895 kilichopo Mbezi Beach cha marehemu Zuberi Mwinyimvua kwa kutokidhi hatimiliki, serikali imeingilia kati kusaka haki ya warithi wa eneo hilo.
Naam, serikali imeingilia kati mgogoro huo uliodumu kwa miaka 8 kwa kile ambacho inaelezwa kumekuwa na dalili za utapeli unaodaiwa kufanywa na wawekezaji hao walioingia makubaliano ya kulipana na mmiliki kwa miaka 15 kama anavyoeleza Ahmad Ally.
Chimbuko la mgogoro huo ni Januari mwaka 2007 ambapo marehemu Mwinyimvua aliingia makubaliano na wawekezaji hao kwa ajili ya kujenga maduka 40 ambapo wao wangekusanya kodi ya pango kwenye maduka 33. Isivyo bahati, mwaka 2016 Mwinyimvua akafariki. Hivyo suala la mirathi likaibuka na kufanya mahakama kuamuru walipwe, lakini mambo yamekuwa magumu na sasa waziri wa ardhi anaingilia kati kusaka suluhisho.
Katika shauri hilo, Mahakama Kuu ambayo pamoja na mambo mengine iliamuru Bwana Venance Simon Matunda na Badi Nkya walipwe milioni 250 kama ilivyokubaliwa na familia, ikiwa ni fidia ya shilingi 90 milioni aliyoikopesha kwenye familia kwa maana ya mzee marehemu Mzee Zuberi Mwinyimvua. Kwa miaka zaidi ya 8 wizara imefanya jitihada za kumtaka Valence Simon Matunda na Badi Nkya waweze kulipwa fidia zao na kuondoa uwekezaji na kukabidhi hati ya eneo pasipo mafanikio.
Kutokana na jambo hilo kuendelea kusalia njia panda, Dr. Mabula anatoa msimamo kitakachofanyika.
Vyombo vya dola viingilie kati swala hili mara moja, kwa kuwa lina sura ya jinai na utapeli ndani yake. Na Bwana Matunda ameonekana ni mtu ambaye amekuwa na tabia hiyo, na ndio maana hata kesi hii haijafikia ukomo kwa sababu ya chenga anazozipiga. La pili, kulikuwa na hukumu ambayo tayari ilikuwa imeelekezwa. Kwa hiyo hukumu ya mahakama iliyotolewa uamuzi kuhusu mgogoro huu itekelezwe.
Hata hivyo, Dr. Mabula ameeleza jumla ya migogoro 1000 tayari imeshafanyiwa kazi kati ya migogoro 3000 mbali na ile ya kamati ya mawaziri 8. Ahmad Ally, Azam News, Dodoma.
Azam TV, burudani kwa wote.